Yes, ni matumaini yangu ya kwamba umzima wa afya kabisa. Karibu, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakikisha unafanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu mbalimbali tunazoziweka hapa kupitia chaneli yako hii pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Lakini kitu ambacho ukifahamu ni kwamba hii ndio chaneli ambayo tunakumulikia hadi zile taarifa za ndani kabisa, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Kupitia hapa utakwenda kuzipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, zikiwa na ukweli na uhakika. Kwa hiyo hii ndio sehemu pekee ambayo wewe utakwenda kupata taarifa kede kede za kimichezo. Bonyeza hayo maneno ili tuweze kwenda sawa. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa hakikisha tu kwamba unafanya hivyo ili kila taarifa tunayoiweka basi wewe uweze kuipata kwa wakati kabisa. Leo bwana, tuko na mtu mzima wa kuitwa Simon Msuva ambapo ametoa kauli nzito, Simba Yanga zatajwa. Ni kauli gani hiyo? Nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa ili kuweza kufahamu undani wa taarifa hii hapa. Ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva amepanga kufunga zaidi ya mabao 10 kwenye msimu wake wa kwanza wa ligi kuu Algeria, yani Ligi Professionnelle 1 ki Algeria huko. Sasa akiwa na JS Kabylie, huku akifunga alivyowatoa Simba, akifunguka alivyowatosa Simba na Yanga. Msuva bwana alitambulishwa usiku wa Jumatatu kuwa mchezaji rasmi wa JS Kabylie baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Mshambuliaji huyo ambaye pia alikuwa akihusishwa na CR Belouizdad alisema na nukuu, namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kimekaa sawa, kilichobaki ni kuwafanyia kazi tu. Nasubiri kwa hamu kuanza msimu mpya nikiwa na JS Kabylie. Ni moja ya klabu kubwa na yenye historia nzuri. Mwisho wa kunukuu. Msimu uliopita Msuva alicheza Al-Qadsiah FC ya ligi daraja la kwanza ambayo iko huko nchini Saudi Arabia nusu msimu na kupachika mabao 8. Lakini nyota huyo wa zamani wa Raja Casablanca na Difaa El Jadida za Morocco aliendelea kusema na nukuu, nimejiwekea malengo ya kufunga zaidi ya mabao 10, nataka kuisaidia timu kufika malengo. Najua tabia ya timu za Kiarabu kwa sababu nimecheza soka Morocco na mara kadhaa nimekutana na timu za Algeria kwenye michuano ya kimataifa. Mwisho wa kunukuu. Sasa JS Kabylie ambayo ilianzishwa miaka 77 iliyopita ni miongoni mwa timu zenye mafanikio kwenye soka la Algeria. Inabeba ubingwa mara 14 ligi kuu nchini humo, mara 5 kombe la Algeria, huku upande wa ligi ya mabingwa Afrika ikibeba mara 2 kwenye miaka 1981 na 1990. Msimu mpya wa ligi kuu Algeria unatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi ujao. Sasa tuhamie katika kuhusu Simba na Yanga. Msuva ambaye alikuwa kwenye rada za Simba na Yanga alisema licha ya kufuatwa na klabu hizo kwa nyakati tofauti tofauti, hakuona kuwa na wakati sahihi kwake kurejesha majeshi kwa kucheza soka la kulipwa nyumbani. Na nukuu kile ambacho amekisema Simon Msuva, anasema kwamba najiona bado nina nafasi ya kuendelea kucheza soka la kulipwa nje ya nchi. Ndio maana ilikuwa ngumu kwangu kukubaliana na ofa za Simba na Yanga ambazo zilikuwa nzuri tu.
Wakati ukifika nitarudi na kumalizia mpira wangu nyumbani, hilo lipo wazi. Mwisho wa kunukuu, alisema nyota huyo Simon Msuva. Yes, hii ni habari ambayo tukaamua tukufikishie ili kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa nyota huyo wa Tanzania Taifa Stars Simon Msuva, ambapo sasa hivi bwana amepata timu yake mpya kabisa kutoka kule nchini Algeria na amesainiwa ama ametambulishwa siku ya Jumatatu. Sasa hivi ni mchezaji rasmi kabisa wa timu hiyo kutoka katika ile ligi kuu ya Algeria ambayo inaitwa JS Kabylie, ambapo ipo huko nchini Algeria. Dua na maombi, tuendelee kumwombea ili aweze kufanya vizuri, kwa sababu akifanya vizuri basi kama unavyojua yeye ni mmoja wa tegemeo la taifa katika timu yetu ya Taifa Stars. Kwa hiyo ni jambo la heri pia. Lakini kupitia ofa zile za Simba na Yanga ameweza kufunguka ya kwamba ni kweli Simba pamoja na Young Africans walileta dili ama pesa nono mezani, lakini yeye bwana nia yake ama lengo lake bado ni la kucheza mechi za kulipwa huko uhaibuni. Kwa hiyo anasema wakati ukifika kurejea nyumbani basi atarejea na kuweza kumalizia soka lake huko, lakini kwa sasa bado anatamani kuweza kukipiga kipote huko nchi za watu, nchi za uhaibuni. Lakini pia amesema ana uchu sana ama ana hamu ya kuweza kufanya vizuri katika klabu yake hiyo mpya, na anatamani kuweza kufunga magoli 10 ama zaidi ya hapo ili kuweza kuiletea timu yake ama kuiweka katika nafasi nzuri zaidi. Yes, sasa kwa habari kama hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Anayekuletea taarifa hizi ama anayekuandalia na kuletea simu nyingine ni mimi Alex Mavindi. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.